Jingine muhimu sana, ndugu zangu waandishi wa habari, naomba tuendelee kulifanyia kazi pamoja. Amelizungumza mkurugenzi mkuu hapa. Serikali sasa imeamua tuje na sheria ya bima ya afya kwa wote. Lengo lake ni moja tu, maanake tupeleke tafsiri sahihi. Hivi tunavyozungumza, bima ya afya kwa Watanzania inawafikia kwa asilimia 15 tu. Hasa hii sheria ndio itatuwezesha Watanzania wote akiumwa aweze kutibiwa, apate dawa. Sio habari mgonjwa ameumwa, amekwenda hospitali, ameambiwa milioni 10, basi mnaanza pengine kupitishana michango au ndio basi kutafuta msamaha, pengine nao haupatikani, unampoteza Mtanzania mwenzako. Lengo ndio hilo, manake kuna watu wameanza kupotosha hapa katikati. Lengo la serikali, kila Mtanzania akiumwa atibiwe kwa gharama yoyote ile atibiwe. Sasa hili ni lengo jema. Nasema Watanzania watakwenda kuchangishwa? Hapana, uchangishaji unawekewa utaratibu maalum, na ndio kama ambavyo amezungumza mkurugenzi mkuu. Kesho vikao vya kamati ya bunge vinaanza. Kamati ya bunge wanakuja kupokea sasa maoni ya wadau. Wadau watasema tuendaje na hii sheria, lakini nataka niwahakikishie Watanzania, sheria hii ikipitishwa itakuwa ni sheria bora, itatuondoa kwenye adha ya kupata matibabu ambayo Watanzania wengi wanayapata leo. Watanzania wengi watatibiwa mahali popote. Upatikanaji wa dawa, tunazungumza MSD wapeleke dawa, lakini kama fedha za kutosha hazipatikani, ndio zitakusanywa kupitia utaratibu huu, na Watanzania watachangia kulingana na uwezo wao, kulingana, sio kila mmoja atawekewa mzigo mkubwa wa kuchangia. Hapana, mapendekezo yanawekwa kwamba Mtanzania mwenye kiwango cha chini, uwezo wa chini, hali ya chini, atachangia kulingana na hali yake. Tunakwenda hivyo hivyo, wale wenye juu hivyo. Sasa wadau watasema, nisimalize mimi hapa, wadau ndio watasema sasa uchangiaji ule utaendaje, tutaridhia namna gani, lakini lengo la serikali tunataka MSD tuwadai dawa. Sasa kama hatukuwapa pesa tunazipata wapi? Tutazipata kama watu wote watachangia. Sawa sawa jamani. Naombeni sana ndugu zangu waandishi wa habari tukalieleze hili vizuri. Manake wakati mwingine kuna baadhi ya watu wanakuja wanazungumza wanawapotosha Watanzania. Mtu anazungumza kwa sababu yeye ni mzima, amesahau kwamba kuna mwananchi kijijini kule anashindwa kupata upasuaji kwa sababu hana pesa. Manake dhana iliyopo kwenye bima ya afya ni kwamba mimi nikitoa, nisipoumwa, mwenzangu akiumwa atatibiwa. Na sisi nchi yetu tunaishi kwa kupendana, si ndio hivi? Ukichangia mwenzako anatibiwa, na usiseme tu mimi natoa siumwi, iko siku na utaumwa. Usipoumwa wewe ataumwa mwanao au mkeo au ndugu zako, au sio? Kwa hiyo ni jambo zuri, na nchi zote duniani zinafanya hivyo, zilizofanya vizuri. Hatuwezi kutoka kwenye huduma za afya kama hatutaki kuwa na bima ya afya kwa wote. Nchi zote zinazosifika kufanya vizuri kwenye sekta ya afya wamefanya vizuri kwenye huduma kwenye bima ya afya kwa wote. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, mjadala unakuja, wadau wanatoa maoni, lakini mimi binafsi natamani wote tuunge mkono ili hili jambo liende, na MSD sasa wafanye kazi yao vizuri. Wawe na jeuri ya kuagiza dawa mahali popote duniani. Wawe na uwezo wa kujenga hivyo viwanda ndani ya nchi. Tuzalishe dawa hapa nchini. Tunakwenda kufanya PPP hapo Kibaha kama alivyosema mkurugenzi mkuu, lakini mahitaji ni makubwa, ni zaidi ya hapo. Sasa ndugu zangu, nimekandamiza haya mengi ili ndugu zangu mkaweke msisitizo wa kutosha, ndugu zangu waandishi wa habari. Hii sheria itakapokuja, Watanzania tuiunge mkono. Kama maboresho yatakuja, si mfuko, sheria itakuwa ya kwetu. Tutaitekeleza, tukiona kuna changamoto tunaiboresha, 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 mwisho tunakuwa na kitu chetu kizuri kitakachotusaidia sisi Watanzania. Basi mimi nimalize, mkurugenzi mkuu, nirudie tena kukushukuru sana. Sisi idara ya habari tutakuita Zamaradi, tumuite tena Januari. Januari tunataka aje hapa aupige tena mwingine mwingi zaidi, awaeleze Watanzania sasa haya mambo ambayo, kwa sababu mengi sasa hivi ndio ameyatengeneza na miezi mitano jamani, huyu tangu ameingia ofisini. Mengi ameyatengeneza sasa. Kwa baada ya miezi mitano, baada ya Disemba atakuja kutuambia sasa kinaendelea nini. Na mbara maswali yako hayatakuwepo wakati huo. Haya asilimia 30 hayatakuwepo na kuhakikishia. Asanteni sana jamani, tukutane mkutano mwingine lini Zamaradi? Tutawajulisha. Tusije tukawatajia mkaja afu mkaja. Tutawajulisha lini mkutano mwingine, lakini tutaendelea kuwapa taasisi mbalimbali za serikali zije hapa ziseme ili
Nikiripoti kutoka hapa idara ya habari maelezo Dodoma, mimi ni Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.